Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Na leo kama mlivyotaka, niko hapa kuzungumzia mfumo wa kidigitali utakaowezesha Watanzania walioomba kazi serikalini kuweza kuomba kwa njia ya kidigitali. Na kiufupi, kabla sijaanza kuzungumzia mfumo huu, labda nianze kutoa kabla ya hapo tulikuwa tunatumia mfumo gani. Kama mnavyofahamu, mchakato wa ajira serikalini umekuwa ukipitia mabadiliko mengi tofauti tofauti toka tulivyopata uhuru wa nchi yetu. Tumekuwa na awamu tofauti tofauti na hii michakato imekuwa ikiratibiwa kwa njia tofauti kama nilivyosema hapo awali. Vijana walikuwa wanakuja katika maeneo ambayo yameandaliwa na kuweza kufanya usaili wao kwenye vituo maalum, aidha kwenye mikoa ama kwenye kanda ama kwenye ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo mtakumbuka mlikuwa mnaona makundi na mamia na maelfu ya vijana walioomba kazi serikalini wakikusanyika katika eneo moja. Kuja kwao kwa wingi katika vituo ambavyo tumeviratibu kulipelekea changamoto kadha wa kadha. Wapo walioshindwa kufika kwenye vituo kabisa kwa sababu ya kukosa nauli, lakini wapo ambao walilazimika kuendelea kuishi maeneo ya mijini au maeneo jirani na kule tunakofanyia usaili, wakishindwa kurudi katika maeneo yao walikokulia na kuendelea na shughuli nyingine za uzalishaji mali wakati usaili ukiwa bado haujafika. Lakini wapo ambao walikuja na kulala maeneo kama stendi, kwenye vyumba vya hosteli kwa wanachuo ambao bado wengine wanasoma. Na kwa ujumla kulikuwa kuna shida kubwa kwa sababu gharama ya kumlaza kijana msailiwa ambaye hana kazi maeneo hata kwa siku tatu tu, gharama yake ni kubwa, na hivyo wengi walikuwa wanashindwa kuweza kuhimili eneo hili. Lakini sio hilo tu, kwa upande wa serikali tulikuwa tunaingia gharama kubwa. Ukiangalia kwa idadi ya maelfu ya vijana tunaowaita, tulikuwa tunatoa nakala nyingi za maswali yale ya usaili. Kwa hiyo gharama za kuprinti zile karatasi, lakini pili mazingira ya kwamba unapoprinti tayari unapeleka kwenye mazingira ambayo yanaweza yakapelekea kupatikana kwa ile mitihani yenyewe ya usaili. Lakini sio hilo tu, gharama za usahihishaji, kwa sababu tulikuwa na gharama za usahihishaji wa karatasi za usaili kadiri vijana walivyokuwa wakija. Kwa hizi gharama zote serikali ilikuwa inaingia na ilikuwa lazima ifanye hivyo. Lakini kwa vijana pia walikuwa wanapata gharama mbalimbali kwa mtindo ambao tulikuwa tunaenda nao. Kwa mfano, tunaweza nikatolea mfano mmoja kwamba katika usaili mmoja wenye kuvuta hisia za Watanzania, mathalan nichukulie mfano labda ajira za bandari ama za TRA na nyinginezo, unakuta waombaji kazi wanaweza wakawa ni zaidi ya 10,000. Ukichukulia kwa mfano kila kijana wa Kitanzania atumie 150,000 kwenye mchakato huo na ukazidisha mara idadi ya vijana 10,000, unakuta zaidi ya bilioni 1.5 ingeweza kutumika kwenye, ambayo ingeweza kuendelea kujenga uchumi wa nchi, lakini sasa inatumika tu kwenye shughuli ya usaili. Sasa pamoja na changamoto hizi na nyingine ambazo nimezitaja, ndipo ambapo serikali kupitia Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira imekuja na mfumo wa kidigitali, mfumo ambao utawezesha vijana kufanya usaili ule wa mchujo ama wa kuandika katika vituo jirani na huko aliko. Kwanza ni mfumo rahisi ambao utawezesha wao kutumia na faida zake ni nyingi. Kabla sijaeleza faida, labda nielezee namna mfumo utakavyofanya kazi. Kijana atakapofika kwenye vituo ambavyo tumeviandaa, na wengi bado hawajajua vituo hivi ni vipi, lakini vituo hivi ni maabara za kompyuta katika vyuo vikuu vya umma nchini, lakini pili, maabara za kompyuta katika vyuo vikuu binafsi vya umma, maabara za kompyuta katika vyuo vya kati vya ualimu ama vya hospitali, lakini na vituo vingine binafsi ambavyo tayari tumeshavibainisha.
Kwa hiyo na vingine bila kuvisahau ni vituo vya VETA ambavyo vyenye maabara za kompyuta ambavyo VETA wametapakaa nchi nzima. Sasa kijana ambaye yuko mkoani, maana yake aangalie mazingira hayo yaliyopo na aanze kupata picha kwamba kituo chake cha usaili kitakuwa ni kipi. Atakapofika kwenye kituo cha usaili atawakuta maafisa wa sekretarieti ya ajira wakiwepo pale, lakini pili tutashirikiana na wenzetu kutoka ofisi za wakuu wa mikoa na wenzetu kwenye kile kituo husika kwa ajili ya zile taratibu za awali za ukaguzi. Kwa vijana tutawakagua kama ilivyo kawaida, na hatahitajika kuja na kompyuta, bali kituo chenyewe kitakuwa kina kompyuta ambazo tumeziandaa. Atakapoingia ndani ya chumba cha usaili, msailiwa yule pekee ambaye alikuwa ameitwa kwa ajili ya usaili huo ndo ataweza kufanya usaili. Na namna ya kuingia kwenye mfumo wetu atatumia account details ama taarifa ambazo amekuwa akizitumia kwenye ule mfumo wetu mama wa Ajira Portal. Kwa hiyo kwenye mfumo wa Ajira Portal huwa tunatumia barua pepe na neno la siri ambalo huwa analiingiza. Kwa zile zile taarifa ambazo anazitumia kuingia kwenye mfumo wa Ajira Portal ndizo hizo hizo atazitumia kuingia kwenye mfumo wetu wa Online Aptitude Test System. Kwa hiyo niwakumbushe vijana kuhakikisha kwamba zile username na password basi wanazikumbuka sawa sawa. Lakini kingine ni namna gani mfumo utatambua wewe kijana uko mahala fulani. Kwenye mfumo wetu wa Ajira Portal lipo eneo la personal details, na katika eneo la personal details kuna eneo ambalo vijana huwa wanapaswa kuingiza taarifa zao za anwani za sasa, kwa maana ya current physical address. Kwa hiyo waingie kule kwenye mfumo wa Ajira Portal eneo la personal details waweze kuboresha anwani zao, aweke pale current address alipo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye aliweka awali labda yuko Kigoma na leo yuko Dodoma, basi anaweza akaingia pale kwenye eneo la personal details akabadilisha ile current physical address aionyeshe kwa Dodoma. Kwa kufanya hivyo sasa mfumo utaweza kumtambua kwamba huyu mtu atafanyia kazi, atafanyia usaili wake kwenye kituo fulani. Anapokuwa ndani ya chumba kile cha usaili, atakapoingia kwenye mfumo atakutana na maelezo ya awali ambayo yanampa maelekezo na masharti ya nini anatakiwa kufanya na nini hapaswi kufanya, na ataiona namba yake ya usaili, na hili litamthibitishia kwamba eneo alipo ni yeye kabisa. Ataikuta ile namba ya usaili ambayo kwanza tulimpa kupitia mfumo wa Ajira Portal, ataikuta pale ndani kwenye ukurasa wake, lakini ataiona kada ambayo ameichagua kwa ajili ya usaili. Atakapoibonyeza kada ile kwa ajili ya kuanza usaili, atakutana na maelekezo mahususi ya usaili huo na ataanza kujibu ule usaili wetu. Atajibu swali la kwanza, la pili na kutegemea na idadi ya maswali yaliyoko pale, na atakapohitimisha kutakuwa kuna kitufe cha kubonyeza kikimwambia kwamba sasa tuma maswali ya usaili ambayo umeyajibu. Lakini pili, kwenye lile eneo anapojibu atakuwa anaona muda kwamba sasa ametumia muda gani, lakini pili ataona maswali ambayo hajayajibu na maswali ambayo amekwisha kuyajibu, na mfumo wetu utamruhusu kurejea nyuma kuweza kujibu yale maswali mengine ambayo labda aliyaacha kwa kuwa na muda aliwahi kwenda mbele, utamruhusu kurudi nyuma, na anapomaliza basi atatuma yale majibu ya usaili aliyofanya. Mara baada ya vituo vyote kuwa vimekamilisha ule usaili, kwa sababu najua kuna mahala tutapishana, kuna wapo watakaoanza mapema, kuna wapo watakaoanza wamepishana. Mara baada ya vituo vyote kuwa vimemaliza kufanya ule usaili wa kuandika, mfumo utasahihisha. Kama nilivyoeleza, tulikuwa tuna changamoto ya kuwalipa wahadhiri mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali kwa ajili ya kusahihisha zile karatasi. Kwa hiyo mfumo utasahihisha maswali na majibu yaliyojibiwa na wasailiwa wetu, na ndani ya muda mfupi majibu yao yatakuwa yametoka tayari, kwa sababu dakika 2 toka Msailiwa wote wameweza kufanya usaili, mfumo utaanza kusahihisha na ndani ya dakika 10, 15 majibu ya usaili ule yatakuwa yametoka. Kwa hiyo kwa kijana ambaye atakuwa ametoka jirani na maeneo anayoishi, labda alikuja kwa bodaboda, alikuja kwa baskeli, alikuja kwa daladala, maana yake ataweza kuona matokeo yake na kurudi nyumbani siku hiyo hiyo kwa kutumia gharama iliyo nafuu. Kwa hiyo kuwa na mfumo huu maana yake kwanza tunapunguza muda wa kuendesha mchakato wa ajira. Tulikuwa tunatumia siku nyingi kwenye eneo hili, siku 3 mpaka 10 kutegemea na ukubwa wa usaili. Lakini hii maana yake ni kwamba matokeo ya usaili yatatoka siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ile imani ya kwamba huwa hatusahihishi, kuna kujuana, sasa tumeiondoa kabisa. Wa vijana wanaomba kazi watambue kwamba ni mfumo utasahihisha na utawapa matokeo yao siku hiyo hiyo ya usaili, na hivyo itawezesha wao kurudi kuendelea na majukumu yao mengine akijiandaa kwa ajili ya usaili mwingine. Wale wachache watakao kuwa wamebahatika kwenda kwenye hatua inayofuata, kwa kuwa huu ni mwanzo, watalazimika kwenda kwenye vituo ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya usaili wa mahojiano ya ana kwa ana, na hivyo watakaosafiri kwenda kwenye hatua ya oral interview watakuwa ni wale wachache ambao wamefanya vizuri ule sio wa mchujo na sio yale maelfu ya watu ambao tulikuwa tunayaleta pamoja. Na kwa kufanya hivyo sasa tunaamini kile kilio cha vijana ya kwamba tuanze kufanya usaili kule kule itakuwa imewezekana. Lakini kwa kuwa eneo hili walio wengi, tutaanza kwa kada chache chache, polepole, tukiwa tunaingiza watu wote kuweza kufanya usaili huu kidigitali. Tutaanza na kada ambazo tuna hakika wote wana ujuzi wa kutumia kompyuta, na kadiri tutakapojiridhisha tutakuwa tunakwenda kwa kada nyingine ambazo zina kwa kada nyingine kulingana na uwezo na mafunzo waliopewa wakati wakiwa vyuoni. Zipo kada ambazo wao binafsi huanzia hatua ya usaili wa vitendo. Kwa hatua hii ya kuanza, wale wote ambao wanahusika na usaili wa vitendo, kwa mfano madereva, wao hawatahusika na hatua hii ya awali. Wao wataendelea na ule utaratibu wa kawaida wa kwenda kwenye vituo vyetu kama tunavyofanya, watafanya usaili wao wa practical na kuweza kuendelea na hatua nyingine. Kwa kifupi, huu ndio mfumo ambao tumekuwa tukiuzungumzia, na tunaamini kwa maelezo haya mtawafikishia Watanzania habari hii waweze kujiandaa vizuri.
Na vipi mlivyojiandaa sasa kwamba Tanzania ni kubwa, hivi vituo mmeshaviweka tayari kwa ajili ya hiyo shughuli au kuna maeneo ambapo bado hayajafikiwa kuwekewa vituo kwa ajili ya huu usaili?
Hapo awali nimeanza kutaja vituo vyetu, na kitendo cha kuvitaja maana yake tayari tumekwisha kuvibaini na vinajulikana. Mapema mwaka jana mwezi wa 11 tulifanya ziara nchi nzima kupitia ofisi za wakuu wa mikoa kuweza kubaini vituo katika maeneo yao, na kupitia ofisi hizo za wakuu wa mikoa tuliweza kubaini vituo vyote ndani ya mkoa husika. Sasa kwa mtu ambaye ni mgeni kwenye mkoa ndio inakuwa ngumu, lakini kwa mwenyeji mzaliwa wa mkoa, kituo chochote ambacho utakachokitaja kitakuwa kiko kinajulikana kwake pia. Kwa hiyo vituo tulisha vibaini, tulishatazama miundombinu yake na tukaona ni miundombinu wezeshi, kwa maana ya kwamba kinafikika, kiko umbali gani kutoka maeneo ya mijini, na mazingira ya vyakula, mazingira ya kupumzikia, mazingira ya kujiandaa kabla ya usaili. Yote hayo ni mambo ambayo tumeangalia, na mpaka tunasema hiki ni kituo, maana yake tumejiridhisha kinatosheleza. Na kama nilivyosema awali, tutatumia vyuo vikuu. Kwa mazingira ya chuo kikuu tayari yanamwezesha kijana kuweza kukaa na kupata huduma zote ambazo anazihitaji. Tumezungumzia vyuo vya kati, tumezungumzia VETA na kadhalika. Kwa vituo hivi si vigeni miongoni mwao, vyote vipo vinafahamika na maandalizi yake bila shaka tumejiandaa kwamba yatawezesha vijana hawa kufanya usaili pasipokuwa na changamoto yoyote.
Umesema kwamba vituo vipo, lakini kwa sababu ni mfumo wa kidijitali pia huwa unatumia internet, na katika kutumia internet tunajua kabisa na umeme upo. Utawasaidiaje vijana kuhakikisha kwamba internet haiwasumbui na wala hakuna tatizo la umeme wakati wa usaili wao, ili kwamba kila mmoja mahali alipo hapa Tanzania apate haki sawa ya usaili?
Moja ya vitu ambavyo tuliviangalia wakati tukibainisha vituo ilikuwa ni pamoja na uwepo wa huduma ya internet kwenye hicho kituo, lakini pili uwepo wa umeme mbadala wa kutumika kwa maana ya kwamba ya generator na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wakati tunafanya ule mchakato, hivyo vilikuwa ni moja ya vitu ambavyo tulivipa kipaumbele kuvitizama. Lakini hata hivyo, yapo mazingira yanaweza yakatokea umeme ukakatika. Ili jambo lazima tukubali linaweza likawepo, ama huduma ya internet ikakata. Sasa tumeweka mfumo wetu katika mazingira ya kwamba pale ambapo jambo lolote la hitilafu litatokea, basi mfumo ule ama usaili ule na wenyewe utasimama katika muda ambapo ulikuwa umekwisha kutumika. Na baada ya hitilafu ile kufanyiwa kazi, kwa maana kama ni umeme umerejea na kama huduma ya internet imerejea, wasailiwa wale wataendelea pale walipokuwa wameishia pasipokuwa na shida yoyote. Na katika mazingira hayo, kwa kuwa mazingira ya vituo ni wezeshi, basi vijana wale wataendelea kubaki katika eneo lile moja, na katika kipindi hicho hakutakuwa na kutoka labda kwenda mahala kwingineko kurahisisha kuangaliziana. Lakini kikubwa ni kwamba jambo la kuangaliziana na lenyewe tumelitizama vizuri, kwa sababu vijana hawa hawataweza kutazamiana kwa namna ule usaili utakavyokuwa. Tumeandaa usaili mmoja, lakini wakati wa kujibu kila mmoja atajibu swali lake kwa muda wake tofauti, kwamba kama ni swali la kwanza kwangu litakuwa la kwanza, kwako wewe litakuwa la sita, kwa mwingine litakuwa la saba. Kwa hiyo ukimuuliza jirani yako swali la kwanza ni ngapi, yawezekana kabisa akakupa swali la kwako ambao ni la namba nyingine, sio lile lile. Lakini hata yale majibu ya kama itakuwa ni maswali ya kuchagua, basi yale ya kuchagua na menyewe kwako inaweza ikawa A, kwangu jibu sahihi likawa ni B, lakini ni swali lile lile. Kwa vijana wewe makini, kama watatamani kuingia na staili hiyo ya kutazamia, tumeangalia itakuwa ni ngumu. Lakini kingine ni kwamba kwa yule ambaye atakayekuwa amekuja na utaalamu kwamba yeye ni mjuzi wa kompyuta, akafungua ule ukurasa wetu wa kujibia usaili, atakapohama kwa maana ya kuminimize ile page na akafungua page nyingine, basi pale pale usaili ule utafungwa na utakuwa umewasilishwa, na yeye hataweza kuingia tena kwenye usaili, na ndio utakuwa mwisho wake wa kufanya usaili. Na nichukue fursa hii kuwaomba vijana kujiandaa vizuri na asiingie kumtegemea mtu, kwa sababu tunategemea hizo ndio zitakuwa changamoto kubwa. Kama Tomaso kwa Wakristo ilivyokuwa hakusadiki mpaka alivyoona, ndivyo vijana hawa maneno tunayosema watataka kuyafanyia majaribio. Kwa hiyo tuombe rai wasifanye majaribio hayo ya namna yote ile. Lakini kingine, mwingine anaweza akasema labda nitafanyia nyumbani. Kwa kuwa nimekuwa shortlisted nitakaa nyumbani nifanye. Utaratibu wetu wa sasa ni kwamba katika kila kituo huwa tunazo fomu maalum za kuingiza kusign in na kusign out, kwamba ukisign in maana yake umeingia kwa ajili ya kufanya usaili, na kusign out maana yake umetoka baada ya kukamilisha usaili. Kwa hiyo tutafuatilia matokeo yetu kwa kupitia fomu maalum ambazo wale waliofika kwenye kituo tumewabaini, na kanuni za uendeshaji wa shughuli za Sekretarieti ya Ajira za mwaka 2021 zimetamka bayana kwamba kwa kijana anayefanya udanganyifu, katibu wa Sekretarieti ya Ajira anaweza akamfungia kwa kipindi fulani kuto kuweza kuwasilisha maombi yake serikalini ya maombi ya kazi. Kwa hiyo kwa vijana ambao pia watakuwa wanafikiria mlengo huo, watambue ya kwamba watakuwa wanajikosesha wao wenyewe fursa za kuzidi kuajiriwa, kwa sababu sifa mojawapo ya mtumishi wa umma ni pamoja na uadilifu na kuwa mkweli. Kwa hiyo kitendo cha wao kutaka kufikiria kufanya njama ya kuharibu zoezi, watakuwa wanajipunguzia fursa ya kuja kuwatumikia wananchi kupitia serikali yao.
Asante katibu, na lakini pia nilikuwa nataka kujua kwamba huu mfumo sasa ujaribu unafanya kazi kwa ufanisi kiasi gani, kwa sababu kuna mifumo mingine ambayo tunaona huwa inatengenezwa lakini baadaye tena inakuja kuleta shida, hata wale walioitengeneza wanashindwa kutatua zile changamoto ambazo zinatokana na ule mfumo. Kwa huu mfumo ambao mmeuanzisha, mna uhakika gani katika utendaji kazi wake ili usije ukaleta shida baadaye ambazo zinaweza zikaleta matatizo kwa wanaotumia?
Okay, kwanza kabla hatujaanza kuutumia tumeujaribu, tumefanya majaribio kadha wa kadha, kwa maana ya kwamba kwa jina la kitaalamu tumeufanyia system testing kabla hatujauleta kwa watumiaji. Na sisi ukifuatilia vizuri mifumo yetu tunayoipeleka kwa watumiaji imekuwa iko imara kiasi kwamba tumekuwa tupate changamoto sana. Kwa hiyo katika hili tumeshafanya majaribio ya kutosha, lakini pili tumeanza kwa kada tofauti tofauti. Kama mnavyoona tunaanza na kada za Tehama. Hawa ni wajuzi kabisa wa utumiaji wa mifumo ili tusije tukapata changamoto kwa wengine. Lakini katika hii hatua ya kwanza, changamoto zitakazojitokeza zitawezesha timu yetu ya wataalamu kuweza tena kwenda kujifungia na kuweza kuboresha yale maeneo yenye changamoto, kuhakikisha kwamba tunawapa huduma zilizo bora. Kwa hiyo zoezi la uboreshaji wa mifumo huo ni zoezi endelevu. Hatukatai kwamba tunaweza tusikutane na changamoto, mpaka sasa hatujaona changamoto, lakini pale zitakapojitokeza tunayo timu ya wataalamu wa kutosha wa ndani ya serikali, kwa sababu mfumo huu pia umejengwa na wataalamu wa ndani, hatujaununua kutoka nchi yoyote, lakini ni serikali kupitia rais wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kupitia waziri mwenye dhamana ndio ambao wameweza kutoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha mfumo huu unajengwa. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho tunajua kutakuwa kuna changamoto kwa sababu ndio tunaanza, timu yetu ya wataalamu itakuwa iko tayari, imejiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chochote kinachojitokeza basi kimefanyiwa kazi vizuri na kwa haraka, ili watumiaji wasiweze kuukataa mfumo, kwa sababu sasa hivi shauku ni kubwa, vijana wanaosubiri mfumo. Sasa sisi wenyewe hatupendi hili, na ni maombi yetu kwamba hata shetani apitie mbali, tuhakikishe kwamba mambo yanakwenda vizuri, na tunaamini kwamba mambo yatakwenda vizuri kwa sababu tunawatumia wataalamu wenzetu wa Tehama walioko kwenye ngazi ya mikoa, lakini pili wataalamu wa Tehama walioko kwenye kila kituo. Kwa hiyo kuanzia kwa mtaalamu walioko kwenye kituo, mtaalamu walioko mkoani na sisi ambao tuko kwenye ngazi ya taifa, tunaamini kabisa kwamba changamoto zote zitakazojitokeza kwenye kituo ama kwa mtumiaji mmoja mmoja tutaweza kuzitatua kwa haraka na wakati.
Umesema kwamba kuna atakayefanya udanganyifu, yule msahiliwa atakayefanya udanganyifu ana uwezo wa kuzuiliwa kutokupata kazi au kutokupata ajira serikalini.
Ndio.
Lakini hapo umesema kwamba kuna maafisa wa sekretarieti ya ajira ambao watakuwa wanasimamia. Vipi kuhusu wao na uaminifu kwamba hawataweza kuwachomeka watu wao ambao wanawapenda kwenye huo mfumo ili waweze kupata ajira serikalini?
Labda ni vile tu ambavyo ndugu mtangazaji, kwa vijana wanaofanya usaili wetu wanatufahamu, kwa sababu ili kwanza uweze kuchomekwa lazima waliomba maombi ya huo uliomba hiyo kazi. Hiyo ni hatua ya kwanza, kwa sababu hatua ya kwanza inaanzia umeona tangazo, umeomba, umepitishwa kwa vigezo, na kama huna vigezo ungeambiwa. Hapo ni kupitia ule mfumo wetu wa Ajira Portal. Baada ya hapo, wale wenye sifa peke yake taarifa zao zitahama kutoka kwenye mfumo wa Ajira Portal kwenda kwenye mfumo wa OATS ambao ndio Online Aptitude Test System. Kwa wale waliopita vigezo kwenye mfumo wetu ule wa maombi ya kazi, ndio hao hao taarifa zao zitakwenda kwenye huu mfumo wetu wa online ili kuwawezesha wale waweze kuomba. Huyu msailiwa, huyu msimamizi aliyoko kwenye kituo, majukumu yake sio kuingia kwenye mfumo, kwa sababu hata kule kwenye mfumo na yeye hana account ambayo itamwezesha kuingia kwenye mfumo ule na kufanya hicho ambacho unakihisia kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo wenye uwezo wa kuingia kwenye mfumo wa Ajira Portal kwenye kituo ni wale Wasailiwa ambao tayari wameshaona majina yao kwamba wameitwa kwa ajili ya usaili ndio wataweza kuingia. Kwa hiyo pale hachomoki mtu, na yule anapokuja pale, msimamizi wetu wa kituo hafanyi chochote zaidi ya kumkagua cheti, kitambulisho na kuona kwamba huyu ndiye ambaye anapaswa kuingia. Na ili uweze kuingia kwenye account lazima awe na ile kwa Kiingereza tunasema ni username na password ambazo alikuwa anazitumia kwenye ajira portal. Hizo ndizo zitamwezesha kuingia kwenye mfumo. Kwa wale wasimamizi wa ngazi ya mkoa na ngazi ya sekretarieti ya ajira, wao ni kuhakikisha kwamba msailiwa amefanya kazi, amejihudumia mwenyewe kupitia mfumo pasipokuwa na changamoto yoyote. Yes.
Kwamba umesema kwamba kuna baadhi ya kada ambazo mtatumia huo mfumo na mtaanza na wale kada ya Tehama.
Ndio.
Lakini pia tunajua manesi na walimu ni waajiriwa wa serikali. Je, nao wataingia kwenye huo mfumo wa usaili?
Popote ambapo tunaanza jambo lazima tuanze kwa hatua kwa hatua. Kuingia na namna nzuri ni bora zaidi katika kuvuta imani na hisia kwa Watanzania wengine. Lakini pili, wakati tukiyafanya haya tunahakikisha kabisa kwamba yule ambaye atakuwa anafanya usaili anao uwezo wa kutumia kompyuta. Kwa hiyo kadiri tunavyokwenda tutakuwa tunaingiza kada tukiamini kabisa watu hawa wana uwezo wa kutumia kompyuta. Ingawa sisi binafsi hatuna hofu na matumizi ya kompyuta kwa sababu teknolojia ya habari na mawasiliano imetapakaa vizuri nchini. Ninyi mnaweza mkawa ni mashahidi kama una vijana wa miaka miwili mitatu, ukimpa simu unakuta ameshaingia hata kwenye maeneo ambako hukuwahi kumwelekeza na anaitumia vizuri. Kwa hiyo sawa sawa na hiki kizazi ambacho leo ndio kinatafuta ajira serikalini. Vijana wengi kama amfahamu ni vijana wa mwaka 2000, ni vijana wa mwaka 98, 95 na kadhalika. Ni vijana ambao wamezaliwa katika mazingira ambayo teknolojia ya habari na mawasiliano inafanya kazi. Kwa hiyo tunaamini kada nyingi zina uwezo wa kutumia kompyuta, ikiwemo walimu, ikiwemo manesi na kadhalika, kwa sababu hata wakiwa vyuoni huko wamekuwa wakitumia kompyuta katika kujibu katika kozi zao mbalimbali. Kwa hiyo itakapofika kwamba na wao tunawatumia, maana yake tutakuwa tushajiridhisha vya kutosha kwamba wanao uwezo wa kutumia kompyuta. Na kwa wale ambao hawana uwezo, vijana ambao ni wahitimu, mimi nitoe rai kwao, kwa sababu mambo haya siku zote yanakwenda na teknolojia. Serikalini tuna mifumo mingi kama hii mlivyoanza kuona tumeianzisha. Tunatarajia wale wote tunaoingiza ndani ya utumishi wa umma waweze kuwa wajuzi wa kutumia vitu hivi ili waweze kutoa kazi, waweze kuhudumia Watanzania kwa vizuri. Kwa hiyo kwa wale ambao wana mashaka na matumizi ya kompyuta, nitoe rai kwao sasa kuhakikisha na wao teknolojia haiwaachi, kwa sababu ndiko dunia inakokimbilia. Hatuwezi tukabaki nyuma tukahofu ya kwamba tunao labda walimu ama kada fulani. Lazima tuhakikishe kwamba mtu huyu anao uwezo wa kushindana na ajira za Tanzania ndani ya serikali, lakini pili Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Sasa huko duniani ajira tunaomba kimtandao, na sisi tulikuwa tumechelewa tu, na kwa kuwa ni taratibu ya kiserikali tunaanza kwa kada ambazo tuna hakika nao, huku tukiendelea kutoa elimu namna hii kuweza kuwezesha kwamba wote waweze kufanya usaili kidigitali. Na lengo la sekretarieti ya ajira ni tunatamani tufike mahala ambapo kijana hatutampeleka hata kwenye kituo, aweze kufanyia usaili akiwa nyumbani kwake. Sisi ndio lengo letu na matamanio yetu ya baadaye kwamba tumwezeshe kijana afanye usaili huu akiwa nyumbani kwake, kwa sababu ndio mifumo ya kidunia nzima ilivyo. Mwananchi wanahitaji nafasi, basi watu wanaomba wanafanya usaili kidigitali, na hili linaweza likathibitishwa na ninyi wengi ni mashahidi ya kwamba mtu anaomba kazi Ulaya ama nchi yoyote kwa njia ya mtandao na anafanya usaili akiwa nyumbani kwake. Kuanza kutumia vituo ni kuondoa hofu hii ya Watanzania kwamba kila kitu kitakuwa kiko wazi na haki yake ataipata. Tutakapozidi kuaminiana na wao wakijenga imani, tutafika katika ndoto yetu tunayoitamania.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.